Kila wageni wawili. Safi sana, safi sana, safi sana. Ila kikao hiki kinamhusu mchungaji mmoja. Nimewaita hapa, tuna mapambano makali sana. Kuna mchungaji anaitwa Yohana Mwanisenga. Huyu Yohana tunatakiwa tuhakikishe mpaka tumemsambaratisha hapa, yaani tumemuondoa katika kijiji hiki, hatutaki kumuona, maana anatusumbua sana, haitakiwi haribu vitu vyetu. Safi sana, safi sana. Muwe majasiri, msiogope, tutapambana. Japo anakuja yuko moto sana, lakini hatutaogopa vitisho. Hata anapovaa nguvu nyingine na sisi tunaongeza nguvu nyingine. Lakini leo nina mshirika mmoja tulikuwa naye hapa, nimemtuma huko Kariakoo akasambaratishe huko. Nimemtuma huko na nimemwambia mpaka saa 2 hao ameniletea majibu hapa.
Mwenyekiti wa Ntuma,
Mangelengele chani cha kunenuko cha mang'anda.
mwenyekiti wa Ntuma, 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 mwenyekiti wa.
Wantuma na katibu we, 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 wantuma na katibu we. Tukae sasa, nataka kuwapa majukumu. Tukae, nataka kuwapa majukumu, kila mtu na jukumu lake. Wewe Mangole, nisikilize vizuri sana kwa makini. Ninataka kukupa maagizo. Kazi yako utakayoifanya ni kufunga watu. Hakikisha unawatokea katika ndoto, unawalisha vyakula katika ndoto ili kuwafunga. Wewe Maimuna, ninataka kukupa kazi. Kazi yako ni kufunga watu wasiolewa, ni kuhakikisha unafarakanisha ndoa zote, wote wasiolewe wala wasipate chumba. Hiyo ndiyo kazi yako. Mtu akichumbiwa hakikisha unavunja. Mtu akiolewa hakikisha unavunja ndoa yake, vunjilia mbali, vunja kabisa. Mtu akiwa na mimba toa. Wewe Makata, kazi yako ni kuhakikisha gari zinadondoka, ni kuhakikisha unaenda mahospitalini, hakikisha unanyonga watu wenye mimba wote, toa mimba, tupilia mbali. Wewe Kibelenge, ninakutuma kazi moja tu, hakikisha unaingia makanisani, unasababisha watu wanalala usingizi, watu wasisikilize neno. Hakikisha watu wanaangalia tamthilia mpaka usiku wa manane. Hakikisha watu wasisome neno la Mungu wala wasijue chochote, maana wakisoma neno la Mungu watakutana na kitu kitawasaidia. Kazi yako ni kuhakikisha watu hakuna kusoma neno la Mungu. Nadhani umenielewa. Nadhani mpaka hapa umenielewa. Ukifeli na kukata mwenyewe na kumaliza. Hilo ndio agizo moja. Sharifu, Sharifu, ninakutuma, ninataka nikupe kazi, na kazi ninayotaka ukaifanye, hakikisha unachonganisha watu wasielewane. Hakikisha watu wanagombana mtaani kote. Hakikisha unaharibu kila kitu. Weka roho ya kujivuna.
Nenda kapande roho ya uongo, nenda kapande roho ya kutokuelewana, kaweke roho ya ugomvi ndani ya mioyo ya watu. Kokote unakokwenda hakikisha unafarakanisha majirani wote wasielewane. Kote ninakokutuma hakikisha unaenda kufanya hiyo kazi. Hakuna watu kuelewana. Weka uchonganishi wa kila aina, alafu weka roho ya majivuno, panda roho ya kujisikia, ya kujiona wewe ndio wewe. Yaani yule mtu ukiingia ndani yake ajione ni yeye, hakuna mtu mwingine. Najua utafanya hiyo kazi na utafanya, na ninakuamini. Na usipotekeleza sharti langu ni moja tu, mimi naua. Najua mmenielewa, najua mmesikia kile nilichoagiza, na kila mtu ashike agizo lake akafanye kama nilivyomwagiza. Wewe wa kusababisha ajali, peleka ajali; wa kutoa mimba, katoe mimba. Hakikisha mnasambaratisha kila nilichoagiza. Na huyu mchungaji huyu tutamtafuta popote pale alipo, nitahakikisha tunapambana naye. Nimesema zake ama zangu, vile tulivyokaa hapa ndivyo tutakavyomzungusha kwenye moto huu. Tuhakikishe tunamteketeza, tunamla nyama, maana nina hasira sana, lazima tumteketeze. Zumba! Zumba!
Kuanzia sasa ukila nyama hii, ukila nyama hii, kuanzia sasa mambo yote kwisha, kwisha, kwisha kabisa, kwisha. Hakuna kuoa, nilishabeba mzigo. Hakuna kupendwa, utapendwa lakini utaachwa, utaachwa, kwisha kabisa. Ovyo eti handsome. Mwanya mwanya, kwisha kabisa. Ukila hii, ukila hii, kwisha kabisa. Kula, kula, unatusumbua, kula.
Kula kijana, kula, kula, kula e baba, kula, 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 kula. Kula, kula, kula kijana, kuisha. Hakuna kizazi, kuisha kabisa. Queen Muna, njoo.